E bwana, mambo vipi? Jina langu ni Daniel Ramadhan Amis. Tunakutana ndani ya Sportupdate kupitia Bongo Zone TV. Kuwa mjanja ama kuwa mjanja kwa subscribe channel yetu ambayo inajulikana kama Bongo Zone TV. Wewe utakuwa wa kwanza kupata zile updates ambazo zinatokea muda wote mahali popote. Lakini kubwa leo hii katika Sportupdate kupitia Bongo Zone TV tumekuandalia mambo mbalimbali, lakini kubwa ni Habibu Haji Kyombo, mchezaji ambaye alikuwa anapiga ndani ya klabu ya Mbao, akatoka hapo akajiunga na klabu ya Singida United, lakini baada ya hapo sasa amejiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns ambayo inashiriki ligi kuu kule nchini Afrika ya Kusini. Lakini Habibu Kyombo alienda kufanya majaribio, kama una kumbukumbu nzuri, mnamo mwezi wa tatu alienda kufanya majaribio ndani ya klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns na aliweza kupewa majibu yake, ama aliambiwa asubiri majibu yake mpaka mwishoni mwa msimu. Baada ya msimu kumalizika, walimuhitaji tena kule South Africa, ambapo tunaona wameweza kumsainisha mkataba wa miaka 4 kuitumikia klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Ni jambo jema kwa Tanzania, tumuombee dua kila laheri. Tunatamani kupata kina Mbwana Samatta wawe wengi ambao watasaidia timu yetu ya Tanzania kufuzu katika ile michuano mikubwa ya dunia ama kufika katika hatua ya mbali katika michuano ile ya CAF Champions League. Lakini tukiachana na habari hiyo, De Ligt, huyu ni beki mwenye umri wa miaka 19 ambaye alisaidia kwa kiasi kikubwa timu yake Ajax kufika katika ile hatua ya nusu finali katika ile michuano ya UEFA Champions. Tunaona ametua jijini Torino pale Juventus kujiunga na mabingwa wa Italy kwa mkataba wa miaka 3.5. De Ligt alianza harakati zake za kujiunga na Juventus, ambapo tunaona hakwenda na timu yake ya Ajax katika ile pre-season ambao wapo nchini Australia. Yeye alibaki pale nchini bila kuondoka na timu yake. Lakini Ole Gunnar Solskjaer amesema hayupo tayari kumwachia Paul Pogba kwenda katika timu yoyote ile kwa sababu bado anamhitaji, bado anaona umuhimu wake na kama akiondoka pengo lake litaonekana. Alichosema tu kwa Paul Pogba anahitaji wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kumchezesha ili aweze kuonekana, na atafanya hivyo katika msimu ujao. Na kwa zile tetesi ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuwa Paul Pogba atajiunga na klabu ya Barcelona ama Real Madrid, basi Ole Gunnar Solskjaer amedhihirisha kuwa haiwezekani, na kwa sasa yupo katika mipango yake kumtumia katika msimu ujao. Na kufikia hapo tunahitimisha Sportupdate kupitia Bongo Zone TV, lakini usisahau kusubscribe Bongo Zone TV kuendelea kupata mambo mengi, updates zote ambazo zinatokea. Bye bye.